Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Saidna Umar ni katika makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na miongoni mwa masahaba ambao wakisifika kuwa na wivu mkubwa katika dini. Sisi tunasema alikuwa mkali, lakini alikuwa na ghira katika dini. Kwa hiyo wanavyuoni wanasema pia hadithi hii kuisimulia yeye na baadhi ya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhusisha yeye Saidna Umar kulikuwa kuna maana, kwa sababu Saidna Umar miongoni mwa sifa zake alikuwa mulham, ay muhaddath. Nafahamu maana mulham. Saidna Umar alifikia hatua ya uchamungu wake, kuna maneno anasema, yale maneno yake yanayosema Qur'ani inateremka pale pale kwa maneno yake. Alikwenda Bwana Mtume katika hija yake ya kuaga, kisha maliza kufanya tawafu, Saidna Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tuswali rakaa mbili hapa makamu Ibrahim. Bwana Mtume akasema la, sikuamrishwa kufanya hivyo. Pale pale aya ikateremka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ni maneno ambayo aliyasema Saidna Umar, basi pale pale aya ikateremka. Bwana Mtume alikatazwa asiwasalie wanafiki, na akawa orodha ya wanafiki wote Bwana Mtume kampa nani? Kuna sahaba anaitwa Katimu Sirri Nabii, mtu ambaye akishika siri za Mtume. Nani anayo? Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa Abdullah bin Ubay bin Salul, ambaye tarehe inasema huyu alikuwa ni rais wa wanafiki. Bwana Mtume alitoka nyumbani kwake anataka ende akamswalie. Na huyu Abdullah ana mtoto wake anaitwa Abdullah, ni katika masahaba walikuwa karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni krimu ya masahaba. Kwa hiyo Bwana Mtume lazima afanye nini? Tena baadhi ya riwaya zilikuja, Mtume alitoa kanzu yake hasa aliyovaa akampa huyu Abdullah aende akakafiniwe baba yake. Lakini kwa sababu ya unafiki alionao, kanzu ya Bwana Mtume itamsaidia nini? Saidna Umar akamwambia Rasulullah, huyu bwana mnafiki usiende kumsalia. Akamwambia haikuja amri nisimsalie. Ndani ya Surah Tauba kuteremka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie yoyote katika wanafiki. Mtume akasema basi kama msimsalie nitakwenda tu kumshindikiza. Akaambiwa wala takum ala kabri, hata kwenye makaburi yao usisimame. Akasema basi nitawaombea msamaha. Ndio ikaja ile aya iliyokuwa nzito. Allah anamwambia Bwana Mtume, in tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum, ukiwaombea msamaha au usiombe msamaha, in tastaghfir lahum 70 marratan la yaghfir Allahu lahum, hao uombea msamaha mara 70 Allah hawasamehe. Kwa hiyo aliyepokea hadithi hii ni Saidna Umar, kwa maana kwamba hadithi hii ni kubwa. Saidna Umar anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo tulikaa mbele ya Mtume, alikuja mtu shadidu bayadhi thaubi, kaja kavaa nguo zake nyeupe sana, nguo zake nyeupe, sadidu sawadi sha'ri, na nywele zake ni nyeusi sana, la yura minhu atharu safar, haonekani mtu huyu kwamba alikuwa kuna safari kenda anatoka, na wala hakuna hata mtu mmoja anayemjua. Saidna Umar anasema mtu huyu akaja akakaa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaeka magoti yake pamoja na mikono yake kwenye mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kumuuliza Bwana Mtume maswali. Akamuuliza, mal islamu, Uislamu ni nini? Akamuuliza, mal iman, imani ni kitu gani? Akamuuliza, mal ihsan, ihsan ni kitu gani? Alafu Akamuuliza mata saa, kiama kitakuwa lini? Saidna Umar anasema fataajabna, tulishangazwa. Anauliza alafu anasadikisha. Yani asli ya kuuliza manake mtu hajui. Istifham maana ya kuuliza kuwa hajui, lakini zinaweza zikaja maana nyingine. Mtu anaweza akauliza kwa taubikh, anaweza akauliza kwa kejeli, Kama Allah jalla wa ala alivyosema ndani ya Qur'ani, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun. Ile swali la maana gani? Je, watalipwa thawabu makafiri kwa wanaoyafanya? Allah jalla wa ala amesema hii aya, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuuliza, lakini wanasema sisi tukamshangaa huyu bwana, yeye alikuwa akiuliza alafu anamwambia bwana Mtume sadakta, umesema kweli katika hayo ambayo umeuliza. Saidna Umar ameshangaa. Alafu yule bwana hakukaa muda akaondoka. Bwana Mtume akajibu masala ambayo tutaeleza moja baada ya nyingine. Akamwita Saidna Umar akamwambia, Umar, atadri mani sail, unamjua nani alikuja kuuliza? Saidna Umar akasema Allahu wa rasuluhu alam, Mungu na mtume wake ndio mwenye kujua. Akamwambia dhaka Jibril. Wanavyuoni wengine, hii hadithi mwanzo tumesema inaitwa Ummu Sunna, wanavyuoni wengine inaitwa hadithu Jibril. Akaambia yule aliokuja alikuwa si mtu, yule alikuwa ni Jibril malaika. Atakum liyuallimakum dinakum, amekuja hapa kukufundisheni dini yenu. Riwaya nyingine, atakum liyuallimakum amra dinikum, kaja hapa kuwafundisha mambo ya dini yenu. Kwa hiyo kwa namna hii kaja kuwafundisha dini, ndio wanavyuoni wakasema hadithi hii imekusanya nguzo za dini, vitu ambavyo ndani yake kama Muislamu atakuwa sio kuyajua kuvitaja tunakuvitamka, lakini vilivyomo ndani yake katika mambo haya manne, ambalo la kwanza ni al-Islam. Mtume alipoulizwa mal Islam hakutoa taarifu, hakutoa tafsiri Uislamu ni nini. Alitaja vitu ambavyo vinaoainisha nguzo za Uislamu. Akasema antashhadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni kushuhudia kwamba Allah jalla wa ala yeye ni wa pekee, na shahada haikamiliki bila ya kushuhudia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa. Na katika shahada kuna nafi na ithbati, na katika shahada lazima kwanza ukatae alafu ukubali, vitu ambavyo baadhi ya wataalamu wanasema havikusanyiki. La yajtamiani an-nafyu wal-ithbat, haiwezi kujikusanya kukubali na kukataa. Tunakubaliana? La yajtamiani an-nafyu wal-ithbat, haviwezi kukaa pamoja katika kuwaza kukataa na kukubali vikakaa pamoja, kama vile haiwezi kukaa pamoja kiza na mwangaza, au vipi? Manake hapa tulipo kuna kiza, kuna mwangaza, kuna mwangaza, lakini kunaweza kukakaa pamoja miangaza miwili, si ndio? Lakini baadaye unakuja kuthibitisha kwamba nilidhani kwamba na ule mwangaza, kumbe wahmun, ukawa si mwangaza. Sasa hii kusema an-nafyu wal-ithbat la yajtamiani, lakini mwanzo lazima ukanushe kwamba hakuna anastahiki kufanywa ibada, anastahiki kuabudiwa, anastahiki kupendwa, anastahiki kukusudiwa Pale kuna maana nyingi sana Ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah maana yake ina maana nyingi sana. Sisi mara nyingi tunatafsiri hakuna anayestahiki kuabudiwa, lakini si kuabudiwa peke yake, kupendwa, kuombwa, kutegemewa. Ndio maana Allahu Jalla waala na ukubwa wake aliyokuwa nao. Na katika mambo makubwa yenye kuonesha Allah Jalla waala kuwa ni mkubwa, jina lake hili ni lake yeye peke yake. Wapo wanadamu waliojiita majina ya uungu na ubatili wao, lakini hawakujiita jina la Allah, wamejiita majina mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo ya kwanza ni kushuhudia kwamba Allahu Jalla waala peke yake ndio anastahiki kuabudiwa, anastahiki kupendwa, anastahiki kukusudiwa, anastahiki kutegemewa na kila katika hayo. Baada ya kusema shahada, kipengele cha pili kikawa nini? Watukima as-sala. As-sala hii ukizungumza nayo ni maudhui nayo peke yake, lakini sisi tunazungumza fiqh hii. Katika kusema katika mambo ya dini kuna masala ya muamalat. Tunafahamu kwenye fiqh kuna fiqh ya muamalat. Fiqh muamalat manake masala ya riba, masala ya rehani, masala bayu salam, masala ya mirathi. Hiyo ndio fiqh ya muamalat, masala ya mali. Lakini kuna fiqh ya ibadat, alafu kuna fiqhu almunakahat. Wanavyoni wameshindwa kuiweka ndoa kuwa ipo katika ibada au ipo katika mali. Mafahamiana? Ndio maana wakasema kuna fiqhu almunakahat. Fiqhu ya ibada imekusanywa katika nguzo za Uislamu, swala, siyam, mafahamiana, na hija. Japo kwamba nayo pia ndani yake kuna mali na kuna ibada. Sasa sisi tunazungumza fiqhi ya ibada, na ndiyo iliyokuwa muhimu sana. Kila mu'min lazima awe anajua fiqhu ya ibada. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watukimu sala, na kuisimamisha sala. Nini maana iqamatu sala? Maana kuisimamisha. Nini maana kuisimamisha? Kuna mtu anafahamu maana kuisimamisha? Naam. Sheikh.
Ni kufanya yote yale yaliyokuja na swala, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kutoka nje ya swala, yani aliokuwa nje ya swala na aliokuwa ndani ya swala,
Kuyafanya yote yalikuja. Kuyafanya yote yalikuja kwenye sala.
kuyafanya yote yaliyokuja kwenye swala. Mfano kwenye nje ya swala, kibla, tohara na mengineyo. Alafu ndani ya swala ikisha ile hiyo kuzisimamisha swala kwa wakati wake, lakini ndio inakuwa maana
Asante, asante. Na wakati wake pia umeingia.
kwenye masharti ndipo na.
Taib.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.